Jina langu ni Aureus Mtowe na nakukaribisha katika MCL Matukio inayokuletea habari muhimu zilizojili leo Jumatano ya Novemba 8 mwaka 2017. Agizo la Rais John Magufuli kuhusu wananchi wanaofanya shughuli za kibinadamu ndani ya mita 60 kutoka vyanzo vya maji wasibughudhiwe limeibua maswali bungeni, ikielezwa rais anavunja sheria. Akizungumza leo bungeni, mbunge wa Iringa mjini kupitia tiketi ya CHADEMA, Peter Msigwa amesema wanashindwa kumsikiliza rais au waziri mwenye dhamana.
Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kama wawakilishi wa wananchi tumsikilize rais au tumsikilize waziri? Mara nyingi tumeambiwa rais akisema ni sheria. Rais jana amewatangazia wananchi kwamba walime, waingie kwenye mabonde mpaka mvua itakapowatoa. Na hii sheria anayosema Mheshimiwa Waziri, hii sheria ya rais anayosema Mheshimiwa Waziri inahusu tu kanda ya Ziwa. Na ni sheria namba ngapi? Kwa sababu anazungumza kila siku kwenye kanda ya Ziwa, analeta upendeleo wa wazi. Je, tumsikilize rais?
Huko Ngara, wanafunzi watano wa darasa la kwanza katika shule ya msingi Kihinga wilayani Ngara mkoani Kagera wamefariki dunia na wengine 18 kujeruhiwa baada ya kulipukiwa na kitu kinachodhaniwa kuwa ni bomu. Mlipuko huo umetokea leo Jumatano ya Novemba 8 mwaka 2017 asubuhi wanafunzi hao walipokuwa wakiingia darasani. Mganga mkuu wa hospitali ya Misheni Rulenge Goreti Francis amethibitisha kupokea miili ya watu waliofariki na majeruhi. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Ngara Eric Ngilimachumu amesema kuna hisia kuwa mmoja kati ya wanafunzi hao alibeba mlipuko unaodhaniwa kuwa ni bomu baada ya kuliokota. Kata ya Bugarama ambako shule ya msingi Kihinga ipo ni miongoni mwa maeneo yanayopakana na nchi jirani ya Burundi ambayo imekuwa na mapambano ya kimadaraka. Tukirudi Dar es Salaam, shahidi wa upande wa mashtaka amekwamisha kesi inayomkabili Halima Mdee ya kutumia lugha ya matusi dhidi ya Rais John Magufuli. Mdee ambaye ni mbunge wa Kawe anakabiliwa na kesi hiyo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Wakili wa serikali Leonard Chalo leo amemweleza hakimu mkazi mwandamizi Victoria Nongwa kuwa kesi hiyo ilipaswa kuanza kusikilizwa, lakini shahidi waliyemtarajia ameanza likizo na amesafiri. Ameiomba mahakama ipangiwe tarehe nyingine kwa ajili ya kuanza kusikiliza na kwamba siku hiyo wataleta shahidi mwingine. Hakimu Nongwa ameahirisha kesi hiyo hadi Disemba 7, 2017 atakapoanza kusikiliza ushahidi wa upande wa mashtaka. Aliposomewa maelezo ya awali ya kesi hiyo, Mdee alikumbushwa shtaka linalomkabili ikidaiwa alitenda Julai 3, 2017 makao makuu ya CHADEMA iliyoko mtaa wa Ufipa wilayani Kinondoni. Hadi hapo tumefikia mwisho wa MCL magazetini kwa leo. Tafadhali usikose kupata nakala ya gazeti lako la Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen hapo kesho. Tovuti za magazeti hayo na mitandao yake ya kijamii nayo itaendelea kukupa habari kemkem zinazojiri hapa nchini na nje ya nchi. Bila kusahau kubonyeza kitufe cha subscribe chini ya video hii ili uendelee kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asante na jioni njema.